Odi.
Karibu.
Asante.
Eh, mume wangu mwenyewe huyo.
Oh, shemeji.
Eh, niambie.
Safi za hapa.
Salama, karibu.
Ah, asante. Kaka yupo?
Niambie. Yupo. Ndo alikuwa anataka kutoka.
Mm. Ah, niko naomba uniitie.
Ah, hiyo mdogo wangu.
Safi tu.
Karibu sana. Habari utokako?
Ah, huku safi. Safi ila sio safi sana.
Kuna matatizo?
Ah, kifupi blaza, mimi nimekuja na unanielewa mimi mdogo wako nilivyo. Nimekuja mimi mdogo wako. Kifupi blaza, na shida ndio maana nimekuja kwako.
Zungumza tu, kuwa huru. Shida gani?
Blaza, kutokana na hali yangu mimi ilivyo, na hali mbaya sana. Kwa hiyo nilikuwa naomba blaza unisaidie chochote. Yaani leo sijui kama nitakula nini blaza. Yaani ndani sina chochote kile. Kwa blaza, naomba unisaidie.
Shomi, mara ngapi nakusaidia mdogo wangu, alafu leo unarudi tena. Nilikuelekeza nini? Naomba unisikie Shomi kwa umakini. Mimi na familia yangu, hiyo familia inanitazama mimi. Unafikiri mimi nilishe familia yangu, nikulishe na wewe? Unaona jambo jepesi sana eh? Mara ngapi nimekusaidia? Nilishakwambia mdogo wangu, acha uzembe. Wewe ni mtoto wa kiume, ifike mahala uwe utumie nguvu zako, utafute pesa kwa jasho lako. Mimi siwezi kukusaidia mdogo wangu, na sina chochote cha kukusaidia. Sijui umenielewa? Kiuhalisia sina chochote cha kukusaidia. Msaada wangu niliofanya kwako inatosha. Sijui umenielewa? Au nayokuambia wewe akilini. Siko tayari kumsaidia mtoto mzembe kama wewe.
Mume wangu, punguza ukali wa maneno. Huyu ni mdogo wako lakini. Sasa wewe kama kaka yake unasema umechoka kumsaidia, nani atamsaidia?
Sina msaada mwingine zaidi ya huu.
Sio vizuri mume wangu.
Nisikilize, ninayokuelekeza mara nyingi aweke akilini. Sina muda mwingi wa kumsaidia mtu mpuuzi ambaye hawezi kuzitumia nguvu zake wakati wewe ni mtoto wa kiume.
Lakini mume wangu.
Wewe!
Shemeji, usiondoke, simama. Shemeji, nakuomba usijisikie vibaya. Huenda ndugu yako amegombana na mtu huko, hasira zake anamaliza kwako. Mzoe tu ndugu yako, sawa? Hata mimi na chochote kitu, ngoja nikupatie. Alafu shemeji, wakati mwingine ukiwa na shida niambie hata mimi, sio mpaka kaka yako, mimi pia naweza nikakusaidia.
Sawa shemeji.
Iwe kiasi kukuangalia. Sasa salimia nyumbani.
Asante.
Punguza basi huzuni shemeji yangu. Kila mtu akikuona ajue kwamba una shida.
Yaani shoga yangu, kila siku nikija hapa tu nipeleke nyumbani kwa kinge maji. Yaani wewe ni vivu wewe.
Kwa tuseme ushanichoka.
Shoga yangu, nawezaje kwani kukuchoka? Na kuchoka wewe tena. Kama tulivyomchoka Zena.
Zena tena mmemchoka. Kafanya nini tena jambo lingine hilo?
Siku hizi shoga yako kaombaomba mtaa.
He? Omba omba mtaa tena. He? Mbona makubwa?
Acha shoga yangu, juzi kaenda kwa mke wa Kobe. Oh, naomba nisaidie sijui na nini. Yaani siku hizi anatia aibu shoga yako. Mpaka watu wamemchoka.
Ila yule naye na maisha magumu.
Yaani siku hizi watu washamchoka. Na hali vikopo mbaya. Yaani ataomba kijiji kizima mpaka atamaliza shoga yangu. Mara kwangu mimi kaja kuomba. Mara kaenda kwa Kobe, kwa kaka yake. Sijui wapi, atamaliza kijiji kizima.
Na wamchoke tu, maana sio kwa staili aliyokuwa nayo yeye. Shoga yangu kwanza nipe ndoo hii kwanza tuendelee kukinga. Hayo mengine yatafuata. Ila udugu wangu nakusina na kuambia tena. Neng'eneka huko upate mwanaume ana hela, oh, nataka nikuoe Salma, kubali. Na sura yako hii utakuwa kama bibi wa miaka 90 huko nyuma. Nadhani unanielewa.
Nimekuelewa shoga yangu.
Sasa jifanya unapenda cha moto utakiona.
Jua mke wangu mimi nakupenda wewe sehemu moja. Unakijua fika chakula ninachopendelea mimi kula. Hapo ungenipikia ugali. Yaani mimi kama mngoni tu kwa miogo, usichezewe ngoni atafuna miogo.
Najua mume wangu unapenda nini, ndio maana nimekupikia chakula chako pendwa.
Wow.
Lisha kubwa nitashindwa kutafuna.
Nani? Limao bwana.
Utapungukia damu.
Nipungukia damu wakati kuna kitu nakiona hapa kidogo kidogo kama kibuyu. Utaki bebe?
Mume wangu nimekumbuka kitu.
Niambie.
Kuna kitu nataka nikwambie. Mume wangu, wewe unajisikiaje mimi ninavyokaa hapa tu nyumbani golikipa? Kwani usinipe msingi nifanye biashara yote?
Kwa wanawake wa sasa hivi. Hapana mke wangu.
Kwa nini?
Mkiwezeshwa na nyinyi mnawezesha. Sasa ndo hapo panaposhindikanika kati ya wanaume na wanawake. Kwa mimi moyo wangu siwezi kukupa.
Mbona umenipa fumbo sijakuelewa sasa?
Utanielewa tu. Ikiwa namaanisha kwamba wanawake wa siku hizi ukiwapa mitaji wao ndio wanaozungumza eti nyie mnatulisha sisi. Yaani mtaji nimekupa mimi, alafu wao wanatangaza kwa watu wewe ndio unanilisha mimi. Ndio hapo tu tunaposhindana.
Mimi siwezi kufanya hivyo bana.
Alafu kitu kingine sasa usichokijua kwa rangi ulionayo, jinsi ulivyo, utumii dawa yoyote. Moyo wangu hauko tayari.
Wewe una wivu wewe.
Nani kakwambia mtu anapaswa hivi kwa mke wake?
Haya bwana, kama hutaki.
Mimi siwezi kukupa biashara hiyo bwana.
Lakini mume wangu, kitendo ulichokifanya siku ile sijakipenda hata kidogo. Kumfukuza mdogo wako umeniumiza sana kikweli, nimeumia. Yule mpaka kaja kwako, kaona wewe ni kaka yake, mbona hajaenda kwa jirani au kwa mtu baki? Sasa wewe kaka yake unavyomfanyia vile hivi, mtu baki atamsaidia kweli mume wangu? Uliniumiza kwa kweli, sijapenda hata kidogo.
Najua mke wangu, kwa nilikosea sana, lakini sikufanya vile ili niweze kumkomesha mdogo wangu. Hapana, nilifanya vile ili akili yake ikue, mawazo yake yapanuke, yajue kuwa yeye ana mke na pia ana mtoto. Anapaswa kuzitumia nguvu zake ili kuweza kuitafuta pesa.
Sawa mume wangu, kwa siku hiyo nakwambia hana hata kitu cha kula, ungemsaidia. Wewe yule ni mdogo wako, ungetafuta muda wako, ungemweka chini, ungemuelimisha au ungempa hata hela kidogo atafute msingi, aache kuja kuomba omba msaada mume wangu, lakini sio ulivyomfanyia. Ungemsaidia afu kisha ndo ungemsema.
Sawa mke wangu, nimekuelewa sana, ila nisikilize kwa makini. Nitalifanya hilo.
Sawa.
Lakini wakati namuita wewe unapaswa kuwepo.
Hilo tu,
ili akikosea ujue kumbe mume wangu alifanya, alafu shemeji akakosea. Nikifanya peke yangu utakuja kusema mimi ni muongo. Mawazo yako na yangu yachanganye na yake ili tuweze kupata jibu moja.
Sawa, hilo tu limeisha, usijali.
Sawa, nitafanya hivyo.
Sasa ujue nini mke wangu? Miogo imenikaba sana mke wangu. Naomba kanichukue maji ya kunywa ndani.